Jambo la tatu ambalo linafanya maisha yawe na thamani, maisha yana thamani kama unavumilia, kama unaendelea kudumu. Hii ni moja ya siri kubwa sana ya mafanikio ambayo watu wengi hawaielewi mapema. Maisha hayakupi matokeo kwa sababu umeanza. Maisha yanakupa matokeo kwa sababu umeendelea hadi mwisho. Watu wengi wanaanza vitu vizuri, wanaanza biashara, wanaanza masomo, wanaanza ndoto zao, wanaanza malengo yao, lakini wanapokutana na ugumu, wanapokutana na hali ya kukata tamaa, wanapokutana na hali ya matokeo kuchelewa, wanaishia njiani. Sio kwa sababu hawawezi, kwa sababu tu hawakuvumilia. Ukweli ni kwamba mafanikio hayahitaji tu kuanza. Mafanikio yanahitaji kustahimili. Kila mtu anaweza kuanza, lakini si kila mtu anaweza kuendelea mpaka mwisho. Na hapo ndipo tofauti ya watu waliofanikiwa na watu wasiofanikiwa ilipo. Tofauti yao ni kukata tamaa. Kuvumilia maana yake ni kuendelea hata ukiwa umechoka, ni kusonga mbele hata kama hauoni matokeo bado, ni kusimama imara hata kama mambo yanapokuwa magumu. Kuvumilia ni kusema kwamba sitaacha mpaka nione matokeo. Kwenye michezo, timu inapokuwa nyuma kwa alama ama kwa magoli, huwa haiondoki uwanjani, inabakia mpaka mwisho. Lakini watu wengine, hasa mashabiki, huwa wanaondoka mapema. Wengine wao wanasema kwamba wanawahi foleni, lakini timu haiwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo ukianza kitu kimalize.